To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 17 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, kama ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutoka hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia katika meza ya magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa hizi kutoka gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika ambaye anahusishwa kwamba tayari amekwisha kumwaga wino pale katika viunga vya Jangwani. Lakini pia hivyo hivyo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna saini mpya hapa ambayo inaelezwa kwamba kuna kiongozi mafia mmoja amekwisha kutia kule timu kule nchini Zambia. Na tukianza na taarifa ya Dar es Salaam Yanga Afrika, habari hii inaandika Yanga Sport Club yamficha winga mpya Avic Town. Yanga Sport Club yamficha winga mpya Avic Town, ni yule fundi wa faulo kigogo wa Yanga afunguka, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kumekucha Simba yamgeukia Mzambia, kumekucha Simba yamgeukia Mzambia. Huyu ni mtu sana ambako ni kiungo mkabaji anatajwa kuweza kuwa kama fundi wa kukaba na kutuliza timu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa wa pili na ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kuna ratiba ya Euro ambako leo Jumatatu Romania kuweza kupiga dhidi ya Ukraine majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Allianz Arena. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari ambayo inasema vita vya injinia ipo Tanga, vita ya injinia ipo Tanga, huku VAR Bongo sio kipaumbele, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia gazeti hili linaandika kuna ratiba hapa ambako Ubelgiji kuweza kukipiga dhidi ya Slovakia katika dimba la Uturuki, Australia, Ufaransa, kazi ipo Euro 2024, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ninja DRC Congo kule sio mchezo, Ninja funguka DRC Congo kule sio mchezo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia kuna transfer zone hapa, wachezaji ambao wanawindwa katika vikosi vya Manchester United pamoja na Liverpool wameweza kuanishwa katika ukurasa 27 wa gazeti hilo la Mwanaspoti. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mukoko Tonombe, mchezaji wa TP Mazembe, na habari hii inaandika Mukoko Yanga bingwa tena 2024-25, Mukoko itabiria mema Yanga Afrika afunguka Yanga bingwa tena 2024-25. Nyota huyo wa zamani wa kikosi cha Yanga Afrika na ameweza kusema kama klabu hiyo itabaki na kiwango hiki, lakini pia wachezaji hawa ambao wameweza kumaliza katika msimu wa mwaka 2023-24, basi moja kwa moja itaenda kutoa tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Huku habari nyingine ikiandika Mo Dewji ambakisha U Black Lady Simba, Mo Dewji ambakisha U Black Lady katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, huku Deco ataka Rafina abaki Baka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Stori za Spoti ambako habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, yupo Pacome Zouzoua, yupo Mudathir Yahya basi, yupo Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia yupo Skudu Makudubela Manoka. Na habari hii inaandika Yanga kambi Ulaya, Yanga kambi Ulaya, kila kitu kimekamilika. Huku habari nyingine ikimuonesha Feisal Salum Feitoto, na habari hii inaandika Feitoto kuja kivingine msimu ujao.
wa mwaka 2024-25. Na habari nyingine katika gazeti hili inamuonesha kocha Mgunda pamoja na Suleiman Matola, na habari hii inaandika Simba ya winda vifaa kimya kimya, Simba ya winda vifaa kimya kimya, huku ligi kuu Tanzania bara tamati Juni 21, linaandika katika gazeti la Stori za Sport katika ukurasa 7. Gazeti la Stori za Sport linaandika Kane aipa England ubingwa Euro 2024, huku habari nyingine katika gazeti hili linaandika usajili wa Simba usipime, kuanza kuwapa wachezaji thank you leo hii, huku wengine wakianza kutambulishwa baada ya thank you kuweza kumalizika. Linaandika stori za sport katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la stori za sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Simba yajenga na Chama Zambia, Simba inajenga na Chama Zambia, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Mwijuma, wananchi wanajua wanachokifanya, huku mzee Karume atajwa jina la Simba kwamba yeye ndiye muasisi wa kuipa Simba Sport Club katika ukurasa 9 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF tutafuata nyayo, huku Biashara United yashambuliwa Tabora katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Mwana FA, na habari hii inaandika Mwana FA, serikali imetenga zaidi ya bilioni 280 kwenye michezo, huku Aziz Ki yupo sana timu ya wananchi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Tabora United yasalia ligi kuu Tanzania bara yaichapa Biashara goli 2-0, huku habari nyingine ikiandika Senzo Mazingiza amkubali mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari nyingine inaandika Simba Sport Club watishia kufanya usajili wa kufa mtu mwaka 2023 24, 24 25, kumradhi, ndiko ambako taarifa hii imeweza kujikita huku. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto, lakini pia yupo rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika na Mwana FA, pasipo kumsahau waziri wa mchezo huu, na habari inaandika Feitoto ahakikisha mataji Azam FC. Feitoto aihakikishia mataji Azam FC, huku habari nyingine ikiandika Yanga Afrika yazindua kitabu cha historia, na habari nyingine inaandika bingwa ligi kuu Zanzibar kitendawili, na kuna ratiba hapa ya grupu D na grupu E kwenye Euro 2024 ambako Australia kuweza kukipiga dhidi ya Ukraine majira saa 4 kamili za usiku, huku grupu E Romania kuweza kupiga dhidi ya Ukraine majira saa 10 za jioni katika dimba la hapo ambalo limeweza kujitajwa, huku habari nyingine ikiandika Belgium yeye kukipiga dhidi ya Slovakia majira saa 1:30 za usiku, linaandika gazeti la Zanzibar Leo. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia akerwa na migogoro katika sekta ya michezo. Rais Samia akerwa na migogoro katika sekta ya michezo, huku habari nyingine ikiandika bosi NMB asema mafanikio ya Yanga ni matokeo ya VAR za 4R za Samia, huku habari nyingine ikiandika Uholanzi yaanza na ushindi Euro 2024. Habari nyingine katika gazeti la Spoti Tanzania Leo inaandika Simba kuanza leo kuwapa thank you wachezaji. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Bajram avunja aweke rekodi Euro 2024, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi mbalimbali, na habari hii inaandika panga pangua ya wasaidizi Ikulu, panga pangua ya wasaidizi Ikulu. Ikulu kuna nini? Ikulu kuna nini? Na hoji ni moja ya maswali yanayoibuka kila Rais Samia Suluhu Hassan anapofanya uteuzi na kwa siku za hivi karibuni akiwagusia zaidi wasaidizi wake Ikulu. Wachambuzi wa masuala ya siasa na uongozi wabainisha kinachoweza kuwa nyuma pazia, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika kizungumkuti maji da, wananchi waendelea kutumia saruji, linaandika katika ukurasa 6. Ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, lakini kuna ripoti maalum hapa ikionyesha jinsi maji ambavyo yamekuwa tatizo, lakini pia kuna mita 4000 miaka 22 tangu iungwe sera ya taifa ya maji ya mwaka 2022 hajatokezea kuweza kupatikana kwa maji safi na salama. Kilomita 56 urefu wa miundombinu ya maji inayosombwa na mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam, linaandika gazeti hilo la Mwananchi katika ukurasa 22. Balozi Ruhinda kuzikwa leo Ununio, huku ripoti ya Tanzania bado inakopesha. Ripoti ya Tanzania bado inakopesheka katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa na watoto hapa katika viunga vya Ikulu, na habari hii inaandika siku ya mtoto wa Afrika, walioko mahabusu na ya watoto waanika madhila ya kutisha, jinai ya ulawiti, mauaji, bangi ya ponza wengi, malezi duni, kiini cha tatizo, Rais Samia acheza nao Ikulu. Habari hii nikirudie naandika siku ya mtoto wa Afrika, walio mahabusu ya watoto waanika madhia ya kutisha, jinai ulawiti pamoja na mauaji, bangi za waponza wengi, malezi duni, kiini cha tatizo hilo, Rais Samia acheza nao Ikulu. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kuna ripoti maalum hapo ambako inaandika ndoto ya Nyerere ilizimika, kiwanda chake cha zana za kilimo chageuzwa cha mabomba ya maji maumivu kwa wakulima, huku habari nyingine ikiandika mchango wa ununuzi gari la Tundu Lissu wafikia milioni 76, huku habari nyingine ikiandika mkoko Yanga bingwa tena 2024. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika mtambo mwingine bwawa la Nyerere wamezwa ukizalisha umeme wa BM wawezeshwa ukizalisha umeme wa kiasi hicho. Lakini pia lori la gonga basi la kuua watu wanne, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Ronaldo akanusha kuondoka Brazil katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya watoto katika hafla ya pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika siku ya mtoto Afrika, Samia asherehekea na wajukuu zake Ikulu, huku atoa wajukuu Ikulu, huku atoa ujumbe mzito kwa serikali, familia pamoja na jamii. Rais ateua viongozi, huku TPA yatoa ufafanuzi wa gawio pamoja na Sheikh Abdulal Sharifu Al-Hani, tumwage Nabii Ibrahim malezi bora kwa watoto. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika hakimu aliyepigwa risasi na afisa mkuu wa polisi afa, huku habari nyingine ikiandika Ramaphosa kutangaza baraza la mawaziri shirikishi la Afrika Kusini, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na watoto, na habari hii inaandika gawio la TPA laibua wadau wa bandari ni shilingi bilioni 153.9 ikiongezwa na taasisi zote za serikali pamoja na binafsi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti hilo linaandika Doto Biteko aagiza Wizara ya Mifugo kutoa elimu ufugaji wa kisasa, huku habari nyingine ikiandika Wizara ya Taka NIC kusimamia maono ya Rais Samia, na Waziri Mkuu aagiza rasimu pamoja na MDC kufanya malipo ya vikundi vya jogging, huku habari nyingine ikiandika wanaovamia KCCF toa ngoma kwanza kuondoka kesho, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo.
Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia akiwa na watoto Ikulu, na habari hii inaandika Rais Samia watoto wapewa malezi bora, huku watoa wito kwa serikali pamoja na jamii. Watoto Arusha watoa ujumbe mzito. Katika ukurasa 3 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika ajali ya lori Costa yaua wanne Muheza, huku habari nyingine ikiandika haya ndiyo mafanikio tume ya haki za jinai, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Tanzania Leo linaandika waliovamia NSSF TMK waondolewa rasmi kesho, katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Helabet, watu ambao wanahakikisha kwamba una beti lakini pia unapata mkwanja mrefu kutokea pale katika app bora lakini pia kampuni bora ya Helabet. Hakikisha unajiunga na promo code ya Sanga TV ili uweze kushinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania, lakini pia mwisho wa siku unakosa hiyo. Mpaka kufikia hapo.